Mabalanga inanguruma.
Wakielezea adha wanaoipata kwa kutembea umbali mrefu kufuata huduma za afya, hali iliyopelekea kujenga zahanati yao ambao ujenzi wake ulianza mwaka 2009 na kukamilika mwaka huu. Baadhi ya wananchi hasa wakina mama wamesema.
Tumejitolea nguvu zetu mpaka tumesimamisha ile pale zahanati. Ndio maana tumeamua kuja kwa wingi. Wakina mama tunapata tabu, tunapata tabu. Ukiwa mjamzito utembee mpaka Mafuleta, hatuwezi. Kwa hiyo tumeamua tuje tushirikiane hapa tupate nyumba ya daktari.
Hali ni mbaya mpaka watoto wetu wengine wanasema afadhali niache kuzaa kabisa kwa ajili zahanati iko mbali. Na nchi kama wa Mabalanga tumefanya jitihada kujitolea kujenga zahanati kwa nguvu za wananchi.
Serikali tunaomba itusaidie huduma za watendaji kazi kama wahudumu, na pia watutilie mkono pia kutuwezesha tena vile vile vitu vifaa tiba na vingine vinavyofuatia kutokana na hospitali.
Baadhi ya wenyeviti wa vijiji vya kata hiyo wanaelezea athari zilizotokana na ukosefu wa huduma za afya katika kata hiyo.
Changamoto eneo la zahanati kusema kweli inasababisha wananchi kupata adha kubwa ya kusafiri umbali wa kilomita 3 kutoka Mabalanga kuelekea kijiji kingine kwa ajili ya kupata matibabu. Hali hii imesababisha matatizo ya wazazi kuzalia njiani, watu kupata kifo kwa ajili ya ukosefu wa kupata tiba ya haraka.
Diwani wa kata ya Mabalanga Fatuma Makata anaelezea namna zahanati hiyo itakavyosaidia zaidi ya wananchi 7,000 wa vijiji vya kata hiyo na vijiji vya kata jirani pindi itakapoanza kutoa huduma.
Kwa zahanati hii nina imani itakuwa ni mkombozi mkubwa wa kijiji cha Mabalanga. Hususani zahanati hii itakuwa itasaidia sana vijiji vilivyopo jirani, tukiwa na kijiji cha Tuliani, tukiwa na kijiji cha Michungwani, hata vijiji vingine ambavyo kuna Manyama, kuna Ndukai, wote hao watakuwa wanatumia zahanati hii.